Lakini akiwepo mtu wa kiroho, namuona Ayubu anasema mtetezi wangu sio kwa ajili ya kitu kingine. Wakati kina Elifaz wanainuka kumpiga Ayubu, Ayubu hawaangalii wao, wanamwambia unanyanyasa upepo, lakini Ayubu anasema mtetezi wangu hai, mtetezi wangu hai, mtetezi wangu hai, mtetezi wangu hai. Unapopita, unapopitishwa kwenye vita au mahali pagumu, kaa ukijua unaandaliwa kushinda. Hakuna vita visio mahali penye vita pana mshindi anasubiriwa. Mwangalie jirani yako, mwambie kila mahali penye vita pana mshindi anasubiriwa. Naona vita vikubwa sana. Naona mchawi mmoja hivi akiwarushia maji mabaya. Nimevunja mwingine pale wakati nimesimama pale, hata shida kwenye vichwa vyenu katika jina la Yesu. Aliyeshika mkia wa ng'ombe anachovya maji, anarusha kwenye vichwa, hataweza. Hebu sema hataweza. Paza sauti, hatashinda kwa jina la Yesu. Wakati mwalimu anaongoza hapa, anaimba hivi, kinanda anaenda kule, anaimba hivi, anaenda kule. Maana yake nini? Ni vita katika huduma yake. Nikiwepo hatamshinda. Nikiwepo hawatakushinda. Sikiliza, unapigwa vita ili usivuke, unapigwa vita ili usiinuke. Siku ya leo naona mapanga na marungu. Walioko upande huu sogeni kwenye viti, jipangeni hivi, viti vya empty vikae kule. Fanyeni hivyo sasa, na atolewe ili apate cha kusema. Sasa mimi nazuia masikio yake hayatapata cha kusema. Kila mtu aseme nafuta. Mtu mmoja akasema, mchungaji, kila kinachotabiriwa hapa kuna mtu anafanyaje? Anafuta. Jamani, wiki hii tumepata pointi nyingi sana. Kila mtu aseme aliyefuta baraka zangu. Aliyefuta baraka zangu. Paza sauti yako. Aliyefuta baraka zangu. Tunafuta urafiki naye. Tunafuta urafiki naye. Tunafuta ushirika naye. Tunafuta ushirika naye. Sitaambatanishwa naye. Katika maagizo. Unapigwa vita na hiyo cheo ulionayo. Futa maneno unaoshambuliwa nayo katika jina la Yesu. Nafuta kila magumu na mazito utakaopitishwa, yote yakauke mbele ya macho yako kama moto unapopita. Kwa jina la Yesu. Masande, piga hatua, sogea kiti cha mbele haraka hivyo. Mtu aseme, ikiwa kuna mtu amenivalisha mkosi. Ikiwa kuna mtu amenivalisha mkosi. Sasa siuongee. Ikiwa kuna mtu amenivalisha mkosi. Na shangwe yake. Na shangwe yake. Ninapoteseka. Ninapoteseka. Nahamisha mateso yangu yote. Atayaishi. Atayaishi. Aibu ikikujia yeye anacheka. Akisikia habari mbaya za uzao anafanyaje? Sasa tunahamisha aibu yako yote, anaishi. Sema aliyeyatengeneza. Aliyeyatengeneza. Si uongee sasa. Aliyeyatengeneza. Atayaishi. Atayaishi. Atafanya? Sina yakataa. Mimi nasema yatarudi kule aliko. Kama yanarudi, yarudi kiwandani. Yakirudi kiwandani, hayaendi kupigana na ng'ombe, yanaenda kupigana na mtengenezaji. Na asihamishe majibu yake akayapeleka kwengine. Kwa kipimo kile kile unachoteseka atayapitia. Kuna mtu anakasirika, usinikasirikie, nitazame nikwambie, shetani aliyetuma juu yako kila Mizigo yake yote, alafu atakuona umestawi. Mpango wa Mungu anasema na kuwazia yaliyo mema. Ila katika naona upanga, nyosha mkono kulia, nyosha kulia. Sema huo upanga umwelekee anayeagiza hapa kwa jina la Yesu. Kundi la wachawi liwashambulie wao. Leo Bwana yupo kazini, yupo kazini. Piga kelele sana, wapige. Nina macho wako kule nyuma ya ofisi, ninawafuata na moto. Hiyo sauti popote inapofika, ninaimulikia kwenye masikio yao, ninawachinjachinja, ninawakatakata, ninawapasha, wanakimbia, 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 wanazunguka kule, wanapita kule, kule kwenye maparachichi kule, kule, kule. Piga kwa jina la Yesu. Piga, piga yule pale, yule pale. Hautaingia hapa, hautaingia hapa. Wanaitana, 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 wanaitana. Roho ya masaidiano ipige, roho ya masaidiano ipige. Piga hiyo roho inayoshambuliana, piga hiyo roho inayoitana masaidiano. Kuna mtu anafuatilia mpaka kanisani, anafuatilia, anafuatilia, akiwa hapa kanisani anafuatilia, anafuatilia. Piga hiyo roho, piga hiyo roho inayovuruga. Hiyo inayosema nitakuvuruga tu. Unavuruga nani? Unavuruga nani? Naona vita, naona vita, naona vita, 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 vita. Sijui kama unaniona unavyoona, sijui kama unaangalia. Oh, kuna mtu anaenda kuharibu kule nyumbani, kuna mtu anaenda kuharibu kule nyumbani. Piga chochote anachokifanya, hakuna atakayeharibu nyumbani. Kule nyuma sijaona, wale kule nyuma sijaona. Piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Piga hiyo madhabahu, vunja madhabahu hiyo. Anaharibu kule nyumbani. Kuna kitu utakutana nacho kinakuumiza. Nafuta hiyo roho inayofanana. Futa, futa, futa. Piga hiyo kitu anachoangalia. Eti ukifika unaanza kulia. Nakataa, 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 nakataa. Piga masaidiano. Huyo naona kiwete, naona kiwete anatembea kama kiwete. Kuna mtu amepiga, kuna mtu amepiga, kuna mtu amepiga. Naona anachechemea, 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 anachechemea. Piga hiyo sauti aliyo nayo, piga hicho kibali alicho nacho kwa jina la Yesu. Achechemee mwenyewe, achechemee mwenyewe, afanye akiwa kwenye parachichi. Kuna nini kule? Kuna nini kule? Kuna nini kule? Kuna nini kule kwenye parachichi? Na rusha moto, rusha moto kule, rusha moto kule, rusha moto kule. Hutaelekezwa hapa, hutakuja hapa. Ulishashindwa, ulishafifia, ulishakwama. Kwa jina la Yesu unyamaze kimya. Kuna mtu anafuati akiwa hapa. Naiona siku ya leo ikiwa tofauti, naiona ikiwa tofauti. Kuzimu wametaharuki, wangu utakuwa vile vile. Narudia, msimamo wa mchungaji Minja, usimuache mtesi wa maisha ya mtu aishi katika jina la Yesu. Asitawale, asimiliki kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kuzimu wananijua, kwa mashetani wananijua, kwa waganga wananijua, kwa wachawi wananijua. Oh, mimi ni simba kabila la Yuda. Lazima nipige, lazima nipindue, lazima niangushe kwa jina la Yesu. Na mchungaji aseme na iwe, na iwe, na iwe. Sikiliza, ndoa kitu gani? Ndoa kitu gani? Bora.